الدين وصانا بالأيتام ياما، تشهد أحاديث النبي بالصحيحين، يقول من يكفل حقوق اليتامى أنا معاه في جنة الله كهاتين.
الدين وصانا بالأيتام ياما، تشهد أحاديث النبي بالصحيحين، يقول من يكفل حقوق اليتامى أنا معاه في جنة الله كهاتين.
يقول أنا معاه، بشرى لمن يلهم محبتهم الهام، طوبى لكم يا أهل القلوب الرحيمة، اللي رحم في دنيته دمع الأيتام، يرحمه من يحيي العظام الرميمة. أبشرك يا كافل حقوق اليتيم، أبشرك يا صاحب القلب الرحيم، إنك تنال برحمة الله منزلة ما نالها إلا كل ذي حظ عظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka 2024. Alhamdulillah, kwa mapenzi ya Mungu tuko tena hapa hospitali hapa ya wagonjwa wasiokuwa na akili Kamenge, maarufu sana kwa Lejanti, ndio panaitwa hivyo. Alhamdulillah, msafara wetu ulikuwa mzuri na ulifika salama, lakini kazi kubwa ni kwa wale ambao tumefanya safari ya kwenda Bubanza Santre na kumkuta ndugu yetu mwenye hali nzito sana Zamda. Jitihada zilianza mwanzo nzuri, lakini leo nakuletea tukio likubwa sana na lenye kufurahisha kwa namna hali yake inavyozidi kuendelea. Toka mwanzo nilipofanya video sikuwahi kuonesha sura yake kutokana namna ya hali aliyokuwa nayo ya stara, lakini leo naionyesha sasa rasmi sura yake na namna anavyoona watoto wake na kuwakumbatia kwa muda wa miaka 5 alivyomaliza tu kuwazaa na Mungu akampatia mtihani wa akili. Unganisha kwamba baada ya miaka 5 unawaona watoto wako kidogo, ufahamu unaendelea kwake ni mzuri na amefurahi pia. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri, atubariki katika maisha yetu, kwa sababu namna tumeacha ya kwetu katika huyu muda ambao kila mmoja hapa angeenda dukani, kila mmoja hapa angelikuwa yuko na familia yake, watoto zake, wengine kila mmoja angelikuwa anapita pita katika mambo ya dunia. Basi na namna tulivyoyaacha ya dunia tukakuja kuyafanya haya ya kumstiri ndugu yetu, basi na sisi tunamuomba Mungu atufanyie ulinzi, atusimamie mambo yetu ya duniani, na iwe ni sababu ya Mungu kutupatia riski za halali na atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa namna tunavyowahurumia viumbe waliokuwa ardhini, basi tutambue kwamba Allah tabaraka wa taala na sisi atatuhurumia katika yale ya kwetu ambayo tunahitaji kwa Mola wetu. Ramadhani iko mbeleni, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukutane na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama itatokea Ramadhani ije kufika miongoni mwetu tuje tutangulie kaburini, basi tunamwomba Mungu atupatie shahada wakati wa kufa kwetu. Mimi nimefurahi kwa sababu tumewaletea mpaka saa sabuni, na ninayo imani kwamba kila mmoja wetu aliyefika na anayetutazama Juhudi hizi kubwa ambazo tunazozifanya Burundi chini ya kundi letu la Al Huda, kwa mwenye akili na ufahamu anaona kuwa kama ni kazi kubwa sana na inahitaji sapoti, kwa sababu kumjali mtu ambaye haumjui ni wa wapi, haumjui ni nani, maadamu ana shahada ya Uislamu, tumeona kwamba anao nafasi iliyokuwa kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapambana naye. Lakini nimalizie kwa habari nzuri kwamba Gihanga ni moja katika ndoto zetu. Pale Gihanga wanakuja kusoma ni waingia dini, na alhamdulillah hatua nzuri sana tumeshaifikia. Mabati ya kuwezeka msikiti, mwanzo wake wa msikiti mpaka mwisho, mabati yote yamekamilika. Namwomba Mungu aliyechangia bati lake limoja mpaka hapa tulipofikia, Mungu pia amfanyie stara, kwa sababu namna unavyotoa bati lako lende msikitini inaomba imani iliyokuwa kubwa sana. Kuna watu ambao wamepata neema zote za duniani, ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri, ana gari nzuri, ana mke na watoto, ana nyumba Burundi, ana nyumba Uganda, Kenya pamoja na nchi zingine. Na uzuri wa bahati, na Mungu amekupatia neema ya kwenda Ulaya, ambao kuna wengine wanatamani leo hapa na wao waende majuu. Lakini tukumbuke kwamba neema zote tulizozipata katika maisha yetu ya nyumba, gari, hivi vyote vya kubakia duniani, lakini tumwekezee Mungu sasa katika maisha yetu, na sisi tutakapoenda kaburini angalau tuwe na kitu ambacho tumekiacha kama athari ya maisha yetu kule kaburini. Na msikiti wetu mabati yamekamilika alhamdulillah, madirisha yote yamekamilika alhamdulillah, milango yote tayari alhamdulillah. Kwa hiyo kinachobakia ni zoezi lizima la finisage pamoja na tapi na ujumla wake. Lakini kwa sababu tumesema ni internat, lazima tutajenga na madarasa. Uzuri wa bahati tushaweka fondasio za klasi tatu ambazo tumeanza nazo kwa mwanzo, na tushaweka matafari ya hizo klasi kwa mwanzo. Kwa kweli ni jambo lizuri na linapendeza. Kwa nafasi ya matafari penye tumefikia, tumefanya mahesabu, endapo kama mtu mmoja atachangia kwa gharama milioni 1, anaweza akatupandishia klasi moja ikakosa mabati, kwa sababu tayari klasi tushaanza kuzijenga, ambazo kwa klasi moja inaomba beni 2.5 tu za matafari pamoja na gharama yake ya wafundi, inakuwa ni milioni 1 tu. Hii inakuwa ni klasi yako moja ambayo unaiacha alama ya jina lako, na ile ni swadakatun jaria, utakuja kukumbuka wema huu siku ambapo uko kaburini. Kwa hiyo zitakuwa ziko klasi tatu, na sisi tunatoa wito kwa kila Muislamu ambaye anaona yeye anaweza akatoa beni limoja la matafari, kwa sababu kama unavyoona mabati ni hayo, misumari pia tayari tumepata, mbao za sharpante tumepata, na tunategemea mpaka Ijumaa ijayo tutakuwa tumeenda kutoa adhana ya pale ya kwanza, na watakuwa wameanza kusali pale, na Allah atufikishe tukiwa tuko salama. Kwa hiyo tunatangaza rasmi kabisa mpaka Ijumaa ijayo adhana yetu ya kwanza katika ile sehemu inaenda kutolewa pale, na tutakuwa tuko pale kwa nguvu zilizokuwa kubwa sana. Lakini nguvu zetu kwa sasa zinaenda kwenye hayo madarasa ambayo nimeeleza. Milioni 1 tu ni hela ndogo ambayo mtu akiamua kusema yeye ni mwachie klasi moja anaweza akapambana naye. Namba zetu kama kawaida ziko wazi za Limikashi ni hizo hapo, kodi yetu ya Limikashi ni hizo. Uzuri wa bahati katika maisha yetu, kuna wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kuchangia, lakini kusambaza video zetu pengine katika kusambaza ikawa ni sababu na kuwa na mchango wa kuwapata hao ambao wanaochangia sadaka zao. Aliyetoa mabati na jitihada zote tumepambana naye na tunaendelea sisi kulikamilisha hili. Niwashukuru wote ambao tumeanza nao toka tulivyoanza fikra ya kwanza ya kununua uwanja, Kwa sababu sisi tunataka pale mpaka mwezi wa Ramadhani, kwa mapenzi ya Mungu tutakuwa tumeumaliza ule msikiti na tutaujenga msikiti wetu mzuri na utakaa katika vigezo vyote vizuri, ambao mtu akiingia kusali aseme hapa anaingia msikitini kusali. Na tutaweka mnara ambao utakuwa ni mrefu kiasi kwamba mtu hata anapita barabarani ajue pale kuna msikiti, watu waje kuingia na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni sadaka tunjaria katika maisha yetu kama kundi la Al-Huda pamoja na Waislamu wote kwa ujumla wake. Mimi niwaombeni sana wana Al-Huda na watu wote tulipambanie hili jambo, kwa sababu ni jambo likubwa na lizito. Faida yake tutakuja kuiona siku tuko kaburini, ndio faida tutakuja kuiona tuko kaburini. Leo watu wanakufa kila mara. Mimi nimemwona mzee wetu ambaye tulifanya naye kazi kubwa sana, Arafa, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake, Buyenzi pale barabara 12 kama 34 pale. Ule ni moja katika watu wa mwanzo walikuwa wanauzisha sanda pale. Pale ulikuwa ukitaka sanda, shindano, vitu vyote vya muhimu vilikuwa ni pale. Lakini na ametusaidia sana katika miadhara ambayo tulikuwa tunafanya. Alikuwa taximan wetu mzuri sana. Tukifanya yale matangazo ya miadhara tulikuwa naye. Lakini juzi hapa tulienda Mbanda na tumemzika. Kumbe ni mawaidha kwamba sisi wote hapa ni wapita njia. Mama zangu, hakuna anayekuja kudumu hapa milele. Hakuna hata mtu mmoja. Sisi wote hapa ni wapita njia. Leo hii mmefika, mmeona wagonjwa hawa, wengine wenye akili zimeruka. Wewe uko hai duniani unapita pita. Mungu amewapatia mitihani wenzetu hawa, lakini tunajitahidi kuwagusa. Angalia kama watoto wanapendeza, alhamdulillah. Wanatamani wangeishi na mama yao, wangecheka na mama yao, lakini mama unamuona penye yuko ametulia, yuko hapa, maskini ya Mungu. Wengine mlikuwa mnaona ni kibonge kinene kikijongelea kinakuongelesha, baada ya maneno matatu kumbe akili zishagaruka, maskini ya Mungu. Sasa tunahitaji pia kama nguvu zetu kama wanakundi, nguvu zetu kama Waislamu, tuwakumbuke hao wenzetu waliokuwa mahospitali. Jana mimi nilipigiwa simu, ilikuwa ni muda baada tu ya kutoka Gihanga. Hii Al-Huda ina kazi kubwa sana mama zangu. Kwa kweli usikai tu kazani kwamba Al-Huda ni haya mambo madogo, sisi tunafanya mambo makubwa, wengine hatulali. Unajua kwa kiongozi ni dhamana umepewa, na kama ni dhamana utakuja kuulizwa mbele ya Mungu. Sasa na bila tu kuwa kiongozi, na wewe kujikubalisha kuingia kwenye mambo ya kheri ni dhamana umepewa. Ukirudi nyuma utaulizwa na Mungu pia. Jana kuna moja katika mwanamama amezaa alhamdulillah vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya wakawa wamesahau zile uzi katika tumbo lake. Walivyosahau zile uzi katika tumbo lake, ameikaa anaulizia nitapata nini, anajua labda pengine ni hali tu kama ya kike ya kawaida tu, lakini masiku yanaenda, huyu maisha yake ni maskini sana. Kwa kuwa ni maskini, anatamani wapi pe atakimbilia. Akaambia aende kwenye Al-Huda. Amefika kwenye ofisi, nimemuona, nikamwambia sasa nalazimika kwanza afanye ecography ili ajue nini kinachohitajika. Nikawasiliana na daktari ambaye niko naye Dr. Hussein, na yeye Mungu amlipe kila la kheri. Nikamwambia daktari, kuna jambo la dharura hapa la Kiislamu lazima tulifanye. Ameingia mwa ecography, ikaonekana kwamba kuna vitu vyeusi vyeusi, analazimika arudi tena muoperation wachane. Sasa pasina kuwa na roho ya upendo hauwezi ukafanya haya. Pasina kuwa kujua kwamba kama uko kiongozi ni dhamana hauwezi ukafanya. Ungemwambia kwani mimi mwenyewe tu ndo nafanya hizi harakati, hakuna wengine? Pengine ungemtupa watu wengine. Nikaambia tukimpeleka mprive uwezo utakuwa ni mgumu sana, na mimi hizi pesa ndogo ndogo mnazochangia ndo mpaka tuseme, na hili swala linaomba ni la dharura. Nimempeleka kwa Prince Serja jana, nitaweka ushahidi kwenye group letu, mtaona matukio. Bahati nzuri pale pako baadhi ya wanadada ambao wanafanya stage pale na wamo katika kundi letu la Al-Huda. Kwa kweli walinisaidia kwa kazi kubwa sana. Wakati nimefika pale wakaniambia, kiongozi, hii ni kazi yetu sasa, tuachie sisi tukusaidie. Wajitahidi hawa kupita pita kuonana na madaktari ili kupata urahisi. Unajua mambo ya Mungu ukiyatumika kwa ikhlasi, hata jambo kama ni ligumu Allah analifanya lepesi. Tulivyomuona Zamda, namna hali yake, maisha yake yalikuwa ni magumu sana, Lakini kwa sababu tunafanya hichi kitu sio kwa riaa ili watu watuone, wepesi umepatikana. Nadhani mwenyewe mnamuona namna mlivyoingia mle ndani, mnamtazama na namna mnavyomuona hapa ni tofauti. Anatembea, ananyanyua mtoto, anawaongelesha, mkimjibu anajibu. Tumempelekea mpaka tandiko, mmeona pia nyumba yake namna tulivyoibadilisha, mmeona pia. Vile hatuvifanyi kwa riaa, kwa sababu tunavifanya vile kama hamasa kwa watu wengine, na kwa kuwa ni hamasa ndio inapotokea mtu anapoumwa anajua nikienda pale kwa wale wa jamaa wanaweza wakanisaidia. Na sisi hatuna utajiri wowote, lakini utajiri wetu mkubwa ni imani na kutumaini kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii kitu kikubwa sana. Na ukikosa tauhidi ya namna hii, basi una hasara iliyokuwa kubwa. Kila jambo lolote utakaloliona ni lizito, madamu utakuwa na Mungu litakuwa ni lepesi. Jambo lolote utakaloliona kwako ni lizito, hakikisha katika maisha yako kuwa pamoja na Mungu, wallahi utaliona ni lepesi. Nimefika pale hospitali ku Prince Sergeant, moja kwa moja jitihada zilifanyika, ameingia mbloki ule mama, wamemfanyia operasio. Baada ya operasio wamemtoa baadhi ya vijipu vijipu. Takutumia picha utaona mwenyewe, kwa sababu usiongei kama filamu, naongeaga kitu na ushahidi pia. Utaona na zile uzi zenye walisahau, viuzi vingi kweli kweli, yani viko pale kwenye sahani. Daktari ananionyesha, unaona hiyo. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo sisi tunaishi. Ni wangapi ambao wanaenda kuzana wanatoka salama? Si wengi wanaenda kuzana wanatoka salama, lakini mwenzenu huyu kama mwanamke anakwenda. Sasa kumbe hizi harakati tunazozifanya za Al-Huda, mjue kwamba ninaposimama mimi kama kiongozi ninayo majukumu makubwa ambayo sio mepesi, ndani yake anahitaji dua. Mimi nimepata mtihani wa kuwa na mdudu hapa kwenye kidole changu hapa. Unajua namna gisi mdudu unavyouma, lakini hakuna hata siku moja mimi niliweza kupumzika. Hakuna hata siku moja nimeingia mgrupe kusema jamani kiongozi naumwa, jamani jamani, lakini na namna gisi mdudu umenipiga kweli kweli. Ndio mara yangu ya kwanza naumwa mdudu, unauma kweli kweli yani. Unafika mahala unatulia kwanza, unalia kama bebe kwa namna, kwa sababu dawa ya mdudu ukienda hospitali bimaana wachane wanakigeuza kidonda, na daktari ananiambia tukikuchana hapa bimaana tutatoa hiyo ukucha. Nikasema Allahu Akbar, nini nifanye sasa? Hapo pakaanza kutoka usaa sasa. Usaa sasa kidole kinauma. Lakini wakati kidole kinauma mlikuwa mnasikia usiku niko hapa naleta chakula. Kwa sababu anavyopona anauliza amniletee kamkeke, na anatamani kamkeke. Sasa mgonjwa anakuambia mletee kamkeke, utakataa? Lakini nimejitahidi kuwachukua watu wa Buyenzi, alhamdulillah, mama zangu walikuja kwa imani mpaka termusi wamesawia humu ndani. Unajua mtu anakunywa chai mpaka anatamani na ameze ile termusi kwa utamu wa chai. Nikamwambia wale mama, basi hii termusi iacheni hapa, hata ikipotea wana Alhuda wapo. Sasa mwameza mkashindwa kununua termusi, wapo. Lakini alhamdulillah tulikuja tulichukua. Jana nimekuwa tena hapa, mmesikia mpaka usiku nilikuwa niko hapa. Yote haya tunachoka kwa sababu tunajua kwamba kuna giza la kaburi, lazima nitengeneze kaburi langu. Kila mmoja hapa aamini kwamba tunapambana hapa kwa kuzitafuta fadhila kwa Mola wetu. Hakuna atakayetulipa hapa, hakuna shehe hata mmoja atakayetulipa. Wala si eti tukitoka hapa tuende kwa shehe tumwambie bwana mufti, si tulimaliza harakati tulipe ujira. Haiwezekani. Anayetulipa ujira ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laiti tungelijua masawabu ambayo tunayoyapata hapa, tungelitamani kuweza kubakia hapa. Laiti tungelijua wema hapa, tuko chini ya kimvuli cha malaika, tunazipata baraka za Mola wetu.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.